Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Aroni na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Aroni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno haya, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitamfunulia kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sio ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha wingu hilo likaondoka katikati kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam na tazama, yu mwenye ukoma. Naomba ufunike macho yako nimuombe Mungu. Zake na Musa. Na ukumbuke Musa alipooa yule mwanamke Mkushi, hawa ndugu zake waliinuka na kusema, kwa nini Mungu hakuweza kumwadhibu huyu Musa? Amekwenda kuoa mwanamke Mkushi. Kwa nini anafanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia somo letu ni kwamba Mungu kuwaacha watu na kwenda zake. Tuko pamoja? Mungu kuwaacha watu na kwenda zake. Walio wengi, hebu niangalie kwanza, usiangalie chini. Walio wengi kwa sura inavyoonekana, Mungu alishawaacha. Tunatumia mazoea ya kumwabudu Mungu kwa mazoea tu. Walio wengi Mungu alishawaacha, lakini Mungu akimwacha mtu, ingaliko nafasi ya kutengeneza, ingaliko nafasi ya kumrudia. Bwana Yesu atusaidie.
Katika maisha yako inawezekana wewe ni shahidi, kama una mke wako au una mume wako, wewe ni shahidi. Hata siku ya leo mjaamka na kumwomba Mungu, mmeamka kama wakimbizi tu. Bwana anayo nafasi. Nataka nikwambie siku ya leo, Bwana anayo nafasi, aingie ndani ya moyo wako, aondoe kile kinachokusumbua ili ufunguliwe milango ya neema, baraka ziwe kwako. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Hivi leo kwa watu wa Mungu, sio shida mtu kusinzia kwenye ibada, sio shida mtu kwa ibadani akaota ndoto, sio shida mtu kwa ibadani anachati simu. Niliwaambia hivi, Bwana Yesu asifiwe, siku zinakuja nanyi mtaziona. Watu hawa hawawezi kutembea pamoja wasipopatana, hawawezi. Wewe kama unajiona ni mwizi na unatembea na rafiki yako sio na kijana ambaye hana mke, au baba mzima akatembea na binti ambaye hajaolewa, huo ni uasherati. Nikasema uzinifu ni pale mtu anapoiacha ndoa yake na kwenda kuzini sehemu nyingine. Na Bwana amemwaga utupu, wote wazinifu, wote wazinzi lazima walambwe ukimwi. Yesu amesema nitaleta ukaufu. Kwa nini usaliti ndoa yako? Kwa nini usaliti mke wako? Kwa nini usaliti mume wako? Moto unakuja, wote unaowategemea watakuwa chini yao. Haleluya! Mimi nilipoamua kuokoka, ndugu zangu walinifuatilia sana, baba na mama wakanikataza, nikasema nimeamua. Mimi huwa nawaambia, hata mke wangu anajua. Nikitaka kwenda kutoa sadaka naambia leo nakwenda kutoa kitu fulani, leo nanunua kitu fulani, hawezi kunizuia. Lakini kuna wanawake mnaishi nao huko, ukimwambia leo nakwenda kutoa kitu, anakupangia. Unajua baba fulani, usifanye hivi, tufanye 1 2 3. Amka, hata kama ni ng'ombe beba mwenyewe, hata kama ni beba mwenyewe, maana kila mmoja ataiponya. Wanajua muda umekwisha, wanajua hapo kuna utamu, wanajua watakao kwenda mbinguni watafaidi. Kwa nini niiteke dunia yote halafu nimkose Mungu? Mungu aondoke kwangu? Mimi sitakubali. Mimi binafsi nimeamua, nimechagua kwamba lazima Yesu anichukue, lazima mimi niambatane na Yesu. Mambo ya dunia sina habari nayo, sina. Nikakutana naye aliponiona, mchungaji Ruta, hata Bwana sifia alishaacha, na ndio maana hata wewe Mungu ameondoka. Nikakutana binti huyo, naendelea, sijamaliza ushuhuda. Nikamuuliza cha mno nini? Sema, unajua mchungaji, maisha haya ya kuolewa ni maisha magumu. Sasa umeamua maisha gani? Si ulikuwa na mume, ulifunga ndoa na pete mkavalishana na ukatamka. Anasema hayo nilikuwa najisemea tu, sasa nimeamka na nataka kuwa kahaba wa makahaba. Anapendezwa na jina la ukahaba wakati hajui ni jina chafu. Angeniambia nataka kuwa mwinjilisti, ningesema nitafunga na kuomba kwa ajili ya huduma iendelee. Bwana Yesu atusaidie. Ile nguo aliyovaa, suruali aliyovaa, yaani hata zile nyimbo ambazo alikuwa hafanyi. Ameshageuka, anaongea na mchungaji, sweet amegeuka. Nataka kukwambia mtu aliyeokoka yuko salama mikononi mwa Bwana. Ukitaka ujue kwamba wokovu ni mzuri, uache wokovu uje uone uko wote duniani, utapata mishike mingi, alafu na shetani atakuwa amejiandaa kwa ajili ya maisha yako. Na ndio maana nasema si kwa jina la Yesu. Wazazi waangalieni watoto wenu, wafundisheni hekima ya Mungu. Na nyinyi wazazi wa kiume, kaeni na watoto wenu kwa amani. Wenye ndoa, kaeni katika ndoa. Nimekwambia ndoa nyingi sasa zenye matatizo ni za walokole. Nyingi hazina amani, hazina usalama, hazina ulinzi. Watu wameshakuwa paka shule. Unamwona mchana ni mtu, jioni ni jini. Mungu akawaambia, hamkujua kwamba huyu mtumishi wangu maneno aliyowaambia nimekuwaje kunena? Biblia inasema ndipo hasira ya Bwana, sema hasira ya Bwana. Hasira ya Bwana ikiwaka waweza kuwa kipofu. Hasira ya Bwana ikiwaka waweza kuwa mlemavu. Hasira ya Bwana ikiwaka waweza kupoteza hata mali zako. Hasira ya Bwana ikiwaka waweza kupoteza maisha yako. Hasira ya Bwana ikiwaka Sema hasira ya Bwana ikawaka, Bwana akaondoka akaenda zake. Hiyo nafasi ulionayo bado Mungu hayuko ndani yako. Hiyo nafasi ulionayo Bwana Mungu akikuachia. Haleluya. Kuna mtu mmoja nilimpelekea ujumbe, nilimwambia hapa, nikasema asipotekeleza lipo jambo linakuja. Nilimpelekea ujumbe, nilikwambia Shemasi, usiku ananipigia simu anasema, mchungaji wai nakufa. Ninamkuta hospitali, mguu umevimba kama mfuko wa simenti, wakati miguu yake ilikuwa myembamba. Nikamwambia vipi? Anasema ule ujumbe ulipotuletea mimi na mke wangu, unajua ulipoondoka tulianza kuchambua ule ujumbe, tukaudadadua, tukaona ufai, lakini ninajuta siku ya leo utajuta kule mbele unakokutazama, kuna shida kule, ziko hasara, iko tabu. Tazama Yesu ni namna gani? Haleluya! Kama watu wa Mungu ambao sasa ni wakati wa kuchapa injili, ni wakati wa kusema na watu ambao hawajamjua Mungu. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Haleluya. Manabii wa kweli wapo, walimu wa kweli wapo.